Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliyoongozwa naye kamwe hapatikaniki wa kumpotosha, na yeyote ambaye atakayeamua mwenyewe kukiuka kuna kwa sheria za Mola, hakuna yeyote awezaye kumuongoza wala kumwokoa. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako Mola wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia bora iliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia kwenye darsa, ningekuombeni kwa ajili ya Allah, kutokana na majukumu yametubana zaidi, kwamba kwenye muda huyu tuulizane maswali. Tuulizane maswali, maana ninatakiwa mpaka kwenye saa 1 na dakika 20, kichelewa sana 25 niwe nimeondoka. Kuna majukumu mengine ya muhimu zaidi pia yananisubiri, lakini nimeona kwamba siwezi kuacha hivyo bila kufika. Ndio maana nikaona ni lazima nije nisali pamoja na nyinyi, alafu tuulizane maswali kwa huyu muda, ili Mungu akitujalia wiki ijayo darasa liweze kuendelea. Nitakuombeni kwa ajili ya Allah mnikubalie hilo insha Allah. Kwa hiyo tuchukue muda huu tuutumie kwa maswali, itakuwa ni bora zaidi. Naam.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia swali langu kuhusikana na nataka kujua mlolongo wa
Wama?
mawali wa ndoa, namna wanavyopashwa kufuatana. Mawali wa ndoa katika familia.
Naam.
Bimaana tunajua kwamba katika kuolewa mwanamke upande wa baba,
Tia. Naam.
ikiwa mtoto ni wa ndani ya ndoa, upande wa baba ndo kunapashwa kutoka walii.
Naam. Bila shaka.
Nataka kujua sasa mfuatano wao ni vipi. Na swali la pili, ikiwa labda watu watathubutu kupindua au kupanga vibaya mfuatano, vipi kuhusu hii ndoa?
Naam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi Mtume alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl. Hakuna ndoa wala ndoa haitokuwa sahihi mpaka pawepo wali, msimamizi wa mwanamke, na kwa uchache mashahidi wawili tena waadilifu. Mtume akasema mashahidi waadilifu. Kwa hiyo anauliza, anasema mlolongo wa hao maaulia ilmar'a ambao ni wasimamizi wa huyu mwanamke ni vipi? Anayechukua nafasi ya kwanza ni baba yake mzazi, baba mzazi wa mwanamke, kwa sababu ni milki yake, yeye ndo anachukua nafasi hiyo. Na kama hatakuwa hayupo yeye baba, wanaingia ni ndugu zake yeye, yani wakubwa zake au wadogo zake. Kwa lugha nyingine, binti ambaye amezaliwa ndani ya ndoa, mawalii wake ni ng'ambo ya ubabani kwake. Namba moja ni baba mzazi, hakupatikana yeye, anasogea baba mwingine hapo, ima baba mkubwa, ima baba mdogo, sawa na yule ambaye yuko karibu. Ikionekana kwenye hii ya ubaba hapa hawapo, panaingia hata babu. Kwa lugha nyingine, babu wa baba, yani baba wa baba, sio babu ng'ambo ya mama. Inakwenda hivyo. Au wakikosekana ndo anaweza akaingia kaka, kaka yake yeye pia inaruhusiwa, lakini ima kwa ruhusa ya mmoja mwa hao wa baba ndio wamuidhinishe kwamba kuwa wali wa dada yako, au kama hawapo anaweza akaingia mmoja mwa hao. Na inakuwa inapendeza kama nilivyosema maulama awe katika wale ambao tunasema ni mahram, yani ambao haijuzu kuweza kufanya nini, kumuoa. Maana kuna wengine wanakosea kwa sababu ya kutofuata madarasa. Unakutana mtu anaenda kumposa binamu yake, yani mtoto wa shangazi au mjomba, afu unasikia wali wake ni binamu.
Sababu binamu sio maharamu wake. Binamu anaruhusiwa kuweza kumuoa. Kwa hiyo inatakiwa hilo lichungwe sana kama ni wa ndani ya ndoa. Ama kama ni wa nje ya ndoa, nadhani hilo linaeleweka. Wali wake anakuwa ni kadhi au msimamizi wa dini hiyo sehemu, kwa sababu alisema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alisema, asultanu waliyun liman la waliya lahu, kiongozi wa dini ndio wali wa kila mwanamke ambaye hana wali. Kwa hiyo anakuwa ni kadhi au msimamizi wa dini sehemu hii. Wallahu aalam.
Naam, Sheikh, ikiwa labda mtu ataona baba mzazi hayupo, akawa amemtafuta babu moja kwa moja kupita kwa baba mdogo au baba mkubwa.
Na sheria pia inakubali kwa sababu ni ile ile ng'ambo ya ubabani, sheria inaruhusu. Naam.
Sheikh, mimi nilikuwa nataka niulizie kuhusu upande wa kazi. Kama naweza kuwa ni fundi.
Naam, twende mbio maana tupate maswali mengi.
Mtu analeta mteja.
Naam.
Ananiambia mtumikie hii kazi lakini nisikose hata 20,000. Hizi hela zinaruhusiwa nimpatie ama
Maanake kwa lugha fupi mnaita nini? Itaje tu ili lieleweke. Inaitwa nini?
komisio?
Ni haram. Ni wizi.
Okay, afu wengine kama
Ni wizi. Hilo lisiulizwe tena mara mbili. Ni wizi kwa sababu wewe haujamtumikia yeye.
afu wengine okay. Sawa.
Wewe umemtumikia mwenye kazi yake. Ni wewe kama binadamu uliopokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema man swana lakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafaitumuhu, yoyote atakayekutendeeni wema mlipeni. Kama hamna cha kumlipa muombeeni dua, mumuombee dua mpaka pale mtahisi kwamba dua mlizomuombea zatosha kuwa nini malipo. Sio yeye atie sharti kwamba utanipa hizi. Wewe mwenyewe kama mtu mwenye akili unaona huyu ameniletea kazi, kumbe katika kile nimekipata naye nitampata. Na kama utaamua acha nimuombee dua sawa, lakini asitie sharti kwamba lazima unipe hiki. La yajuzu. Naam.
Naam, Sheikh, nilikuwa nataka kuulizia jana ulitusomesha walidhalika umira
Bitakdimi la asha ala salah.
Naam, sasa nilikuwa nataka kuulizia hii umira ni amri au
Hausikii kwa ni mabni lil majhuli.
kumbe
Imejengeka kwa ni amri.
na maana tunakosea sisi sasa.
Mara nyingi tunakosea. Kwa lugha nyingine sio amri kwa maana kama hatufanyi tunapata dhambi, sio kwa maana hiyo. Maana sio kila amri inakuja kwenye maana ya wujub. Kuna amri zingine zinakuja kwenye maana ya istihbab, yani kwenye maana ya kwamba inapendeza na ni vizuri zaidi, lakini sio kwenye maana ya kwamba kama ukufanya hivyo unapata dhambi. Na ndio ilikuwa hofu yako hiyo, sio hilo. Maana ni bora zaidi mtu ale kabla la isha. Niko hapo.
Nilikuwa nauliza swali hivi, mtu alikuwa ni kafiri kisha akajenga masomo kisha mwisho akasilimu, je, yale masomo yake itakuwa sadaqatun jaria au vipi?
Haiwezekani. Itakuwa sadakatun jaria wakati ametenda muukafiri. Sadakatun jaria kuja kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu. Kwa nini watu wa tauhidi watu wanasema kafiri hana dhambi wala kafiri hana thawabu? Kwa nini kafiri hana dhambi wala hana thawabu? Nini malengo ya dhambi na thawabu? Malengo nini? Nani anaelewa? Malengo ya mtu kupata thawabu na kupata dhambi, malengo na makusudio ni nini? Mbona mjibu?
Niko hapa. Lengo la mmoja kwenda kuingia peponi, kafiri hataingia peponi.
Na bila shaka. Yaani kwa lugha fupi, thawabu na dhambi, makusudio na malengo ni ili siku ya kiyama apimiwe matendo yake. Kwa sababu kule kuna mzani, si mnaamini kuna mzani? Utapima nini na nini? Dhambi na thawabu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhi. Yule ambaye mzani wake wa wema utakuwa mzito kuliko madhambi atapata maisha yaliyoridhiwa ambayo ni pepo. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu, yule ambaye mzani wake wa mema utakuwa hafifu, utazidiwa uzito na mzani wa madhambi, anaelekea wapi? Motoni. Nadhani anaeleweka. Sasa kafiri kama kafiri, nyote mnajua ataenda wapi? Sasa dhambi za nini na thawabu za nini? Mafikio yake yanajulikana. Na ndio maana siku ya kiyama hatopimiwa. Nadhani hili linaeleweka. Kafiri siku ya kiyama hatopimiwa. Yeye ni kuchukuliwa tu, haya anza kule. Basi. Kwa hiyo akitengeneza yuko kafiri hana cha thawabu, ndio maana haitwi sadaqatun jaria. Naam.
Naam, Sheikh. Samahani, nilikuwa naulizia kuhusu kitabu cha Qur'ani ambacho tunachokitumia.
Hii Qur'ani tu.
Ndiyo.
Naam.
Tunavyofahamu ni kuwa Qur'ani imeteremka nusu nusu kidogo kidogo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Maswali yangu huwa najiuliza, Qur'ani hii kitabu tunachotumia kikuja, tunavyosikia ni kuwa kikuja kukusanywa Mtume alishafariki muda mrefu.
Nani kakudanganya hivyo? Nani amekudanganya kama ilikusanya mtume safari?
Ndivyo tumesikia sikia.
Ndo anasema hivyo.
Huenda ndio swali langu linafuata hapo.
Naam. Kwa hiyo uliza swali.
Nikataa nijue historia ya kitabu hichi kimekusanywa aje, kimekusanywa lini.
Nashukuru sana.
Kisha zamani hapa pana huenda sababu ya kuuliza.
Yaani unaingilia emoji upate mawili tu mwenyewe. Unaona tatizo ya Uislamu. Acha kwanza tubakie kwanza hapo hapo.
Sababu ya kuuliza.
Juu sichangi vitu. Qur'ani kama Qur'ani, fariqu baina al-mushaf wal Qur'an. Maana kuna watu wengi hawajui hata tofauti kati ya mushaf na Qur'an. Ni vitu viwili tofauti. Al-Qur'an huwa kalamu Allah lafdhan wa ma'nan. Qur'ani maana yake ni maneno ya Mungu, kimatamshi katamka Mungu, na tafsiri Mungu ndo kaitoa, ndo Qur'an. Matamshi ni Mungu ndo kasema, na maana yayo maneno imetoka kwa nani? Kwa Mungu, ndo Qur'ani. Na ndio maana tunaitumia mpaka kumwabudu kunako sala. Ama al-mushaf, mashafu mkiswahili, huwa alkitabu alladhi fi dakhilihi alquran. Mushaf ni kitabu, book, livre ambayo ndani yake mna nini? Mna Qur'an. Sio nimeeleweka hapo eh? Maana kuna kitabu kingine ni album, mna picha, sibiko eh? Na kuna kumbe ni gazeti, sivipo kumbe ni roman bule mwa histoire. Ama mushaf kumbe ni mushaf, juu muona mna nini? Mna Qur'an. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo zama za mtume wetu Muhammad sallama, Qur'an kama Qur'an ilikusanywa, walikuwa wanaandika kwenye ngozi za ngamia, walikuwa wanaandika kwenye mawe amlas, yani mawe ambayo kwa leo tunaweza kufananisha kama na haya mnaita maplake. Walikuwa wanaandika hivyo. Wakati mwingine walikuwa wanaandika kwenye jarida tunakhl, kwenye écorce ya mti wa tende, maana yake kija kishishwa wanatoka kwenye mtende, walikuwa wanaandika kwenye yale. Alafu na palikuwa mahufadhi, walikuwepo baadhi ya maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wao walikuwa ni kama kompyuta, sawa na uwezo Mungu aliwapa, walikuwa wanahifadhi moja kwa moja kichwani. Kwa hiyo aya ziteremka, mtume anawasomea, anawaambia hizi ziongezeni kwa ile sura hivi na hivi. Na ndio maana iko athar ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema hivi, yani athari ni maneno ya sahaba, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ya'rifu bidayati sura wa nihayatiha hatta yanzila ilayhi bismillahir rahmanir rahim. Nini maana yake? Ibn Abbas anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajui kama huu ni mwanzo wa sura mpya au ni mwisho kuwa hii sura imeisha, mpaka Jibrilu akimjia kabla ya kumfikishia ujumbe, Jibrilu anasema bismillahir rahmanir rahim. Yani Jibrilu akianza ili neno ili kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, mtume anajua hii ni sura mpya, ndo anamletea aya 3 au 5 sawa na idadi amekuja nayo, kisha anakwenda, kwa sababu sio yote iliteremka denku kama Suratul Bakara haikushuka yote chali moja, aya 286. Kwa hiyo akirejea tena akifika yeye Jibril anafika kwa mtume, naudhu billahi minash shaitani rajim, anaendelea. Kwa hiyo mtume anajua ni ile sura inafanya nini ile, mpaka siku akija akianza tena bismillahir rahmani, mtume anajua ile imefanya nini, imekamilika, hii ni mpya, sawa na maneno ya Ibn Abbas. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo na wale mahfadhi, mtume akamwambia hii wekeni pale, hii wekeni pale, wanahifadhi moja kwa moja. Ikawa hivyo, na ushahidi upo kwamba ilihifadhiwa. Sio kama mnanifuata vizuri? Mpaka alipokuja kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zile sehemu alizokuwa amehifadhi zipo, na inasemekana zilikuwa zimehifadhika kwa mkewe Hafs binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha. Na ndio maana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kama khalifa wa kwanza alipotaka kuikusanya sasa Qur'ani aiweke mkitabo, yani sehemu moja, aliwatuma maswahaba waende wakalete hizo nyaraka au hizo sehemu zilizohifadhika kwa mama yetu Hafsa. Ikawa imeletwa, ndio ikaanza kukusanywa sasa kwa mfumo kama wa kitabu kwa mara ya kwanza zama za Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Na hiyo ni fikra alipewa na sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kuwa kuna vita ilitokea inaitwa Maarakatul Yamama.
Katika vita alipigana Abubakar, kuna vita ilitokea ambayo kuna mtu alijiita kwamba naye ni mtume baada ya Mtume Muhammad ambaye anaitwa Musailima al-Kadhab. Kwa hiyo ikaonekana huyu akapigwa vita. Sasa katika ile vita walikufa wengi katika maswahaba. Miongoni mwa wale walikufa na wale wenye kuhifadhi, kuna wengi walikufa. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamshauri Abu Bakr akasema, adrik hadhihi al-umma, ewe kiongozi, diriki huyu umma kabla Qur'ani haijapotea, kwa sababu wamekufa wengi na wengine wanaweza wakafa katika wale mahifadhi. Kuonekana wale wakusanye sehemu na zile ziko kwa Hafsa ziletwe, alafu waweke fasi moja sawa pia na yale wanayo yajua. Kwa hiyo ikakusanywa kwa mara ya kwanza zama za Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, wallahu a'lam. Naam. Kwa hiyo mtume pia ilikuwepo. Naam.
Swala langu nilimalizia hapo hapo Sheikh. Kauli zinazozungumzia kuwa mushafu tunaotumia kuwa pako aya fulani zitakuwa zimepungua enda zimekosekana, hazimo.
Yani hazimo kwa lugha nyingine.
Ndio hii kauli tunazungumzia aje?
Sio kweli. Sio kweli.
Ndio.
Kwa nini? Mungu alijisifu akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu ndo kasema mimi ndo nimeteremsha Qur'an na mimi ndo nailinda na hifadhi. Kinacholindwa na Mungu kitapotea? Ndio maana hauwezi kupata Injili au Zaburi iko complete, iko sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alionyesha kwamba Injili, Zaburi, Taurati aliwaachia wale wale waliokuwa wanasimamia zile dini zama hizo ndoa wailinde, na ni binadamu, ni madhaifu. Matokeo wakageuza ya kugeuza, wakatoa ya kutoa, wakatia vya kutia. Ama Qur'ani Mungu anasema yeye mwenyewe ndio anafanya nini? Kinachohifadhiwa na Mungu akiwezi kwa nini? Alafu na Mungu yeye ndio amesema wazi, dhalika alkitabu.
La raiba fi.
Sasa una shaka ya nini? Ndio maana ukimsikia mtu anasema hivyo, kuwa na shaka kunako akida yake. Anawezekana hayuko katika sisi. Tena msiniulize atakuwa yuko wapi, lakini hatuko nayo. Hauwezi kuwa katika watu wanaamini kama mtume ndo alisema taraktu fikum ma in tamassaktum bima lan tadhillu ba'di kitab Allahi. Sio mtume alisema tena mwaka wa 10 kabla kama miezi mitatu au minne afi, nimekuacheni vitu hivi, mkishikamana navyo vilivyo hamtopotea baada yangu. Kitabu chake Mungu Qur'ani na mwenendo wangu. Halafu aje mtu aseme hakienei. Huyu inabidi hukumu itoke, mufti atizame hukumu yake ni nini. Bila shaka Qur'ani iko kamili, wala usina hofu na hilo.
Samahani shehe, huyu kama nitolea mfano kuwa eti pana aya miongoni mwa aya zimeteremka wakati ule, kwa mfano eti aya ya kuwapiga mawe hadi wafe wazinifu waliooa. Akasema eti hiyo katika mushafu tuko nayo haipo, sijui unazungumziaje.
Nani amekudanganya kama hiyo? Kasome katika sura An-Nur utaikuta. Imo. Imo. Kuna wengine? Naam ya Maliki. Ndio. Yani nje. Endelea, endelea. Tunaokoa mtu.
Alafu wanapiga stori zao kama kawaida, alafu baadaye kikimiwa sala wanasogea wanasema nataka nijue naam, hukumu yao kuhusu Ijumaa.
Wanasogea wanasali. Vipi hukumu ya sala yao? Si ndio sivyo? Na kuhusu Ijumaa.
Naam.
Mtume wetu Muhammad alisema man qala wal imam yakhutub faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu. Mtume anasema atakayeongea ili hali imam yuko anatoa nini? Khutba, huyo anakuwa ameleta mchezo. Na atakayeleta mchezo hana Ijumaa. Hana Ijumaa. Kwa hiyo wale wote wanakuwa nje pale, lakini wanajifanya tumekuja kusali Wanasikilizia sikilizia pale. Khutba inatoka. Wewe leta hiki wewe nini? Hawana Ijumaa sheikh. Kwa Ijumaa kama Ijumaa hawana. Kama wangekuwa na akili wangesali tu dhuhuri wakaenda zao. Kwa sababu Ijumaa ni swalatu badal ani dhuhuri. Kwa sababu Ijumaa ni sala ya badala ya dhuhuri. Ndio maana ukichelewa Ijumaa unalipa adhuhuri. Ndio asli. Kwa hiyo hawana Ijumaa. Na si ndio ile ameuliza hana Ijumaa. Kwa hiyo na vile hawajui hawakusali hata dhuhuri sasa. Hawana, ndio tafsiri yake. Mwenyezi Mungu atuokoe. Naam.
Na Sheikh, mi kama nakusudia kutoa sadaka, najiprepare sadaka naipata nitakayotoa, alafu na mwenyewe nitampa sadaka, nampatia sadaka, namwambia bwana niombee dua hii naswi.
Naam. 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 Inaswihi, inajuzu. Bali umemuomba kitu kizuri. Inajuzu. Unampa mtu sadaka alafu unamwambia niombee dua. Na hiyo ni bora kuliko yule mtu anaanza urakoze. Si wako watu hivyo Asante, niombee dua. Ni bora. Kama yule anakuja anasema imani kuongereze, huyo safi. Sasa hiyo ni dua.
Kuliko wengine bana, asante sana. Sasa asante ndoni. Akuombe dua ni bora zaidi kuliko ile neno. Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa maswali matatu ya haraka haraka.
Tia hapa. Matatu haiwezekani.
Ya, mawili Sheikh.
Uliza kwanza ile ni moja. Alafu na lingine licha. Haya.
Naam, swali la kwanza ni kuhusiana kwenye Qur'an.
Naam.
Kuna sura ambayo haianzi na bismillah, Suratu Tauba.
Sura Tauba.
Na nilikuwa nazungumzia kuhusiana kipindi Malaka Jibril.
Athari ya Ibn Abbas.
Naam.
Naam.
Kipindi akimteremshia mtume amekuwa akianza vipi?
Soma aya ya mwisho. Soma aya ya mwisho katika Suratul Anfal.
Suratul Anfal.
Ya mwisho.
Ya salam.
Soma ya mwisho alafu tuone nakubaliana mpaka huko.
Taitizama inshallah.
Umepaelewa?
Aiyo.
Okay. Yaani kwa lugha nyingine wanasema Suratu Tauba iko na bismillah. Lakini kwa nini haikuandikwa au haisomwi? Ni kwa sababu kisa kinachozungumziwa mwisho wa Suratul Anfal kinaenda direct mpaka mwanzoni wa Suratu Tauba. Ni kisa kimoja. Ndio maana chukua aya za mwisho. Nani kuna musafu? Chukua musafu. Soma aya za mwisho 3 5 za mwisho katika Suratul Anfal. Fungua Suratul Anfal aya za mwisho. Inna Allaha samiun alim. Imeeleweka? Na ndio maana maulama wakasema kwamba ukiisoma Tauba yenyewe, yani ukataka kuanzia mwanzo bara'atu minallahi wa rasulihi lalladhina, ukianzia hapo lazima usome bismillah. Ukianzia yenyewe kama yenyewe lazima. Ama kama ulikuwa unasoma kawaida, kama ulikuwa unasoma na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya 74 baada liyadhi bihi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum faulaika minkum wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bikulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina. Sio, umeelewa vizuri? Ukiisoma hivyo utasoma bismillah, kwa sababu tafsiri inakubali.
Naam Sheikh. Ndio.
Tafsiri yake ukisoma inakubali. Mungu anasema walladhina amanu min ba'd, wale ambao waliamini baada, yani baada ya fathu Maka huko, wahajaru, kisha na wenyewe wale ambao waliamini baada yenu, kisha na wenyewe wakahamia Madina, sawa, wajahadu makum, na wakawa pamoja na nyinyi Waislamu katika kupigana nini?
Aiyo. Naam. Naam.
Jihad.
Jihad.
Umenifuata vizuri? Mungu anasema faulaika minkum, au ni miongoni mwenu Waislamu, yani miongoni mwa nani?
Aiyo. Mao. Aiyo.
Mwa waumini.
Waumini.
Kisha Mungu akaiteremsha hii aya akasema wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'dhi fi kitabillah. Hii aya ilikuja kuharamisha tendo lile ambalo walikuwa wamelifanya mtume wetu Muhammad sallama fi bidayati alislam fi zamani almadani, almuakhatu baina almuhajirina wal ansar.
Sallallahu alayhi wasallam. Wal ansar
Nadhani nakumbuka mtume alipohamia Madina na muhajirina, alijenga udugu kati ya wenyeji wa Madina na wahamiaji wa wapi? Wa Maka, kiasi ambacho akawaambia kwamba mwenye ana nyumba mbili afanye nini?
wa Makkah.
Ampe mwenzake moja, mwenye shamba mbili, mwenye limoja. Nadhani kisa mnakumbuka.
Aiyo.
Kwa hiyo wakapeana hivyo. Sasa hii aya ikaja kupiga mkasi hiyo kwamba swala la kurithiana libaki kwa wandugu wa damu kama alivyopanga Mungu katika Suratu Nisa.
Wada
Ndio maana Mungu akasema hapa wa ulul arham, na wandugu wa damu, baadhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, wanayo haki ya kurithiana wao kwa wao sawa na gisi iko ndani ya kitabu chake nani?
ba'dhum fi kitabillah Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha bikulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasuli, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyopanga hayo yeye ndiyo mjuzi juu ya kila kitu, na Mungu huyo huyo yeye amejitenga mbali na washirikina, na mtume wake amejitenga mbali na wanani?
min Allah wa rasuli
Na washirikina.
na washirikina kinaunganishwa kinaendelea.
Kwa maana hiyo ni kisa kinafanya nini? Kinaendelea. Ndio maana haisomwi bismillah kama utazikamatisha sura mbili, lakini ukianzia Tauba tu yenyewe hapo lazima usome bismillah.
Naam, kama ni sura mbili, kama ni bismillah.
Nadhani nimeeleweka.
Naam Sheikh.
Naam.
Swali la pili nilikuwa naulizia hukumu ya wale wazee wenye kupandisha mahari,
Naam. Wali kuomba nyingi.
Aiwa, mpaka vijana hawaowi wanakwenda kwenye uzinifu. Ni ipi hukumu ya wazee?
Naam. Nipi hukumu yao? Naam. Hilo nitalijibu hivi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwenye zama zake alikuwa siku moja anatoa khutba ala al-mimbar.
Radiyallahu.
Yuko anatoa khutba, Na hutuba yake ilikuwa inakemea watu kama hao, bali nakemea mpaka na wanawake. Kwa nini mnaomba mahari nyingi? Na hadithi ya Mtume iko wazi kwamba mwanamke mwenye baraka ni mwenye kuolewa mahari ndogo. Akakemea dalili na nini. Msikiti wa Mtume ulikuwa hauna pazia, nyuma kule wanasali wanawake, mbele wanaume, yani wanaonana. Kuna mama mmoja alikuwa kule akainua mkono juu. Amiri al-Mu'minin alipomuona akamuuliza, akamwambia niko na swali. Akamwambia uliza. Akamwambia ya Amir al-Mu'minin, unataka kutuwekea mipaka na kutulaumu kwenye swala ambalo Mwenyezi Mungu ametupa uhuru wa kuomba mahari yetu. Akampiga na dalili. Mungu amesema wa atu nisaa sadukatihinna nihla.
Nihla
Umar akainama akasema akhtatu ana wa asaba tilka almar'a, nimekosea mimi na ule mama amefanya nini? Amepatia.
alipatia
Maswala tena lawama yakawa yameisha. Kwa hiyo kama mzazi anaomba nyingi, ndo swali lako, au wazee, katafute wale mnaendana juu wapo.
ndo wao shekhe. Naam,
Ukienda kwa mzee akakwambia mimi bila dala 1000, we hauna. Wako wengine dada zetu baba zao watakwambia leta hata 50,000. Sio wananifuata vizuri.
naam.
Lakini usemi kwa nini hawa na ipi hukumu yao? Wana hiyo hiyo haki she. Mungu ndiye amewapa hiyo ruhusa wanawake apewe mahari yao wanayo itaka. Kwa hiyo akikuomba kaka unazo mpe, huna anza mbele. Akiwezekani kabisa, si Mtume alisema wa man lam yastati fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija, yule asiyoweza uwezo wa kutoa mahari na aoe afunge saumu sana, itamuia kinga. Kwa hiyo hajakosea. Wa mwisho hawezekani. Naam, acha tumpe ule muda, mimi natazamana na muda, maana muda wangu umeisha. Mbio kijana.
Mimi na swali langu limoja shehe.
Naam. Naam.
Ikiwa hizi kamera zina rekodi, mfano zinatupa video kwenye mitandao.
Naam. Naam.
Ikiwa kama shehe amekosea katika mitandao, ninaruhusu kumpa nani, ninaruhusiwa kumwambia nani alikosea, na ikiwa kama alikosea ile video itabakia au wataivuta?
Naam. Naam. Swali lizuri sana. Swali lizuri sana. Kwanza la kwanza ambacho ningeomba, maana Uislamu ni kushauriana. Ilikuwa inatakiwa kabla ya image yoyote kuwekwa kwenye mtandao, lazima kwanza ni iraje. Ndio ilikuwa inatakiwa hivyo. Lazima kwanza nifanyie nini? Muraja. Kama ili lingewezekana, kama kuna kosa nilikosoa. Ikatokea sasa ndio imetokea, imesha kwenda, lakini kosa lipo. Wewe au mwingine yeyote kaliona ni kosa, min babi aula, unaanza kuniambia mimi, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi. Ndio Mtume alisema hakuna aibu. Shekhe, hapa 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 ulikosea wapi tu? Mtu atatiza, kama alikosea tutarudia himo baadaye, tutakosoa, tutatoa ingine ya kukosoa, hakuna tatizo hata moja.
Hizo zipo hizo audio hata kwako.
Tia hapo, tia hapo.
Hizo audio zipo hata kwako, zipo hizo audio video.
Na zikiwepo unakuja unasema pakiwa kosa unakuja unasema.
Okay, shukrani.
Ndio dini. Kwenye dini hakuna kumuonea mtu yeyote aibu. Unakuja unasema kwamba hapa kuna kosa, na inawezekana wewe ukaona ni kosa, kumbe pengine sio kosa. Katika kuongea ndo litaeleweka. Naam, bisu.
Anauliza kuhusikana na Mahdi, asema tunapenda utuzungumzie kidogo kuhusikana na Mahdi, ni nani?
Na maswali kama hayo mara nyingi watu wanapenda kwamba kwa nini watu wanaenda kutafuta vikubwa na kuna mengi tuna imani kwamba hawayajui na ndio ya muhimu. Kama hili la kutaka kujua Mahdi atatokea wapi, ataishi miaka mingapi, ni nani,
Anasema ni nani na atakuja lini?
kama haya. Kwa nini watu wasiulizi maswali ambayo yana faida zaidi na wao? Inakuwa ni bora zaidi.
Anasema na ni upi.
Kabla ya mtu kuuliza atafakari. Kama wale wengine wanatuulizaga masmu zaujati Iblis. Mtu anakuuliza mke wa Ibilisi jina lake ni nani? Sasa ukimjua utafaidika nini? Tujaribu tu tunauliza maswali kama hilo sintolijibu. Maana nishalizungumzia sana. Nishalizungumzia sana kwenye maswali ya kuonesha na nani atamuua Masihi Dajjal na atamuia wapi. Yote tushazungumzia sana. Tusirudi rudi nyuma. Nadhani ndo la mwisho. Usi ushauliza ke. Ah, uliza.
Mfano hapa wanaweza kuwa wamekimu sala, alafu mimi naingia pale mlango ule, alafu huku imamu labda ameisoma sura fupi akarukuu, mimi napiga mahesabu mpaka nitoke pale nifike hapa, atakuwa ameshainuka.
Hapo ni wapi unaonyesha kwa? Ndiyo. Ndiyo. Atakuwa ameshainuka.
Mimi naona hesabu ya haraka haraka, mimi napigia zangu kule kule.
Acha niiname nitembee nimerukuu. Acheni ubandi. La yajuzu.
Haijuzu hicho. Na hilo lilitendeka zama za Mtume wetu Muhammad. Yuko swahaba hivyo alikuja kwenye safa, Mtume ndio anasalisha. Alipokuja Mtume akarukuu, akahofia hilo hilo. Akawa na yeye Allahu Akbar akarukuu, alafu akaja na lakini zile tambo zinasikilizika. Baada ya sala Mtume akauliza nani amefanya hivi? Yeye mwenyewe akasema. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu akulipe kwa wepesi wako, yani wa kuwahi jamaa, lakini usirudi hicho kitendo. Mungu akulipe kwa wepesi wako, maana nia yako ilikuwa ni kuwahi jamaa, lakini usirudi tena hicho kitendo. Kwa hiyo la yajuzu. Na kwanza hiyo haijuzu kwenye dini isipokuwa min babi dharura, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema la salata lilmunfarid fil jamaa, mtu akisali peke yake yuko anafuata jamaa bila dharura ya kisheria hana sala, isipokuwa kama ni mtu ana dharura. Mfano, kuna mtu anaugua ugonjwa wa asma na pengine huku mbele kuna hivi, yeye akija kusali bina, wapo watu kama hao, anahisi kama amebanwa, huyo ataenda kusalia nyuma kule ambapo hakuna, inajuzu. Lakini kama mtu ni mzima kiafya, haijuzu kusali peke yako kunafuata jamaa. Tuache nyuma, hata safa hizi tunapanga safa mbili tatu, labda ya tatu haijajaa, wewe umeingia huko unaona pambakia watu wawili, kule pambakia mtu mmoja, unaleta ujuaji, unaanza safa peke yako mpaka sala inaisha huko, hauna jamaa, hauna jamaa. Ndio maana lazima mjaze safa, na ndio hikma ya mihrab ya misikiti mikubwa, sehemu anasalishia imamu panakuaga papana, ili akija mtu ni rakaa ya mwisho, mfano imamu yuko wima, akaona la, nikisali nyuma kule sikuacha mtu anaingia na mimi nataka jamaa, sheria inamruhusu apasue kule mbele aje asali kulia kwa imamu, kama vile wanasali wako wawili, ili na yeye apate nini? Jamaa. Ndio maana watu naoneaga huruma wale wafundi ambao wamevaa sirinda, nadhani ndo tabia zenu. Unamkuta anahofia kusalia msikitini anakomolea pale nje. Hawana sala wale, hawana sala. Hukumu ya Mungu iko wazi, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na Ibn Abbas akasema inda kulli masjid, inda kulli swala, yani kila mnapotaka kusali, sio kuomba masjid mpaka msikitini, hata chumbani kwako unataka kusali, vaa vizuri ndio usali. Sasa sio kuna kisirinda eti unakuja shehe kinauzu hiki shehe, hakuna vya hivyo. Lazima uwe na nguo yako safi wakati ukifikia, kama utatia juu, tia juu, uingie usali mwingine. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.